إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allahu azza wa jal anatutaka sisi Waislamu waumini tuushike mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na tuende kinyume na ahwau ahli alkitabi walmushrikina walkufari umuman. Tuende kinyume na nyenendo za ahli alkitab, makafiri na wote ambao wameukhalifu Uislamu. Anasema jalla wa ala, alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haujafika tu bado wakati kwa walioamini, an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, kunyenyekea nyoyo zao kwa sababu ya huu ukumbusho wa Allah, kwa sababu ya dhikrullah, wama nazala min alhaq, na kwa sababu ya haki iliyoteremka. Wanasubiri nini waumini? Haujafika bado wakati? Ilipaswa kila muumini aone kwamba wakati umefika sasa arejee kwa Mola wake. Wala yakunu kalladhina utul kitab, wala wasiwe waislamu kama wale waliopewa kitabu kabla. Walipewa kitabu wakakiendea kinyume, wakafuata matamanio, wakaenda kinyume na maandishi ya vitabu vyao. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alaihimul amad, muda ukarefuka kwao, wakaiacha da'wa na kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Muda ulirefuka baina ya kufa mtume aliyepita na kuja mtume ajaye, ikawa hapo kati wamekitupilia kitabu, wameiacha risala. Kaondoka rasul, wakaacha risala. Mjumbe kaondoka na ujumbe aliyokuja nao wakaupuuzilia. Na kawaida kila mjumbe ni kwamba anaondoka yeye anaiachia risala ambayo ndiyo siri ya mafanikio ya wanadamu na kutengenea kwao na hidaya yao. Uliporefuka muda bila ya kukumbushana, bila kupeana ghidhau ruh, lishe ya roho, faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Wa kathirun minhum fasiqun, na wengi wao wakatoka nje ya utiifu, wakawa fusaq usatun lillahi azza wa jal. Ndugu Waislamu, aya hii maulama wanasema inatutaka kiujumla tuende kinyume na ahlul kitab. Tumeambiwa tusiwe kama wale, sisi tuamrishane mema, sisi tukatazane mabaya, sisi tuilinde risala alotuachia Rasulullah, sisi tuende kinyume nao katika kila jambo ambalo dini imetutaka tuende kinyume nao. Wakadhalika anzalnahu hukman arabiyya, na namna hiyo hiyo tumekuteremshia wewe ya Rasulullah hukman arabiyyan. Al-Qur'anul Karim imekuja kwa lugha ya Kiarabu na majukumu yaliyobebwa na Qur'an na ahkam zake zimeelezwa kwa lugha ya Kiarabu. Utume kapewa alayhi salatu wasalam, ameanza nao katika jamii ya Kiarabu, akaambiwa wala in tabata ahwaahum, na kama utafuata matamanio ya hawa kufar hawa, baada ma jaaka min alilm, baada ya elimu ambayo imekujia, ma laka min Allahi min waliyin wala waq, hutopata mwingine yoyote atakayesimamia mambo yako ya Rasulullah, wala hutopata wa kukulinda na adhabu ya Allah. Ukenda kinyume na mafunzo ya kitabu yako wazi, lugha ya Kiarabu safi, kama utayaepuka hayo ukafuata matamanio ya hawa, basi wewe huna wa kukulinda na adhabu ya Allah azza wa jalla. Ikiwa mtume anaambiwa hayo, Muislamu wa kawaida je, anapaswa kiasi gani kuilinda dini yake? Ayat kama hizi wanasema ulama zinatufahamisha twende kinyume na ahlul kitab, na kwamba usalama wetu tusifuate matamanio yao. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun, kisha tukakupatia wewe mwenendo mzuri wa jambo hili la dini, fuata mwenendo huo, ishike njia hiyo, wala usifuate matamanio ya wale wasiojua.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawakamia ahlul kitabi na al-kuffar kuhakikisha kwamba anaenda kinyume nao, hawafuati katika lolote miongoni mwa mambo yao. Na ndiyo maana walipokuwa ahlul kitab hawa alyahud hawa wanamtenga mwanamke katika kipindi cha hedhi, hawali naye, hawanywi naye, hawachanganyiki naye. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoulizwa, Allah akaiteremsha aya, wa yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid, wanakuuliza kuhusiana na haidh na muda ule wa hedhi, basi waambie huo ni udhia, hiyo damu inayotoka ina madhara hiyo kwa mwanamke, inampa usafi na ni sehemu ya maumbile yake. Mwanamume akikutana na mkewe katika hali hiyo ni udhia, adrarun wa asqam, ni madhara hayo. Fa'tazilu nisaa fil mahid, watengeni wanawake katika kile kitendo cha ndoa, kuhusiana na ile sehemu husika inayofanyika kitendo cha ndoa. Iko mipaka imewekwa ya mwanamume kustarehe na mkewe, lakini asikurubie ile sehemu ambayo kitendo kinafanyika, kwa sababu pale ni mahala ambapo inatoka ile damu itayomdhuru mwanamume. Sasa basi, Waislamu wao kwa mafunzo waliopewa na Mola wao wakawa wanakula na mwanamke huyu mwenye haidh katika kipindi cha haidh, wanakunywa naye, wanachanganyika naye, hawamtengi. Hilo likawafika Mayahudi wakasema, ma yuridu hadha ar-rajulu an yadaa min amrina shay'an illa khalafana fihi, huyu mtu hataki awache jambo letu lolote ila amelikusudia na kulikamia kwenda kinyume na sisi. Ama huyu Muhammad huyu katukusudia hasa, hakuna jambo ambalo anataka kuwafikiana na sisi, anatafuta mambo alimradi ende kinyume na sisi, asifanane na sisi kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa, ya Rasulullah, innahu yaumun tuadhimuhu alyahudu wan nasara, hii siku umetuambia tuifunge na wewe unaifunga siku ya Ashura, lakini ni siku anaiadhimisha Mayahudi na Manasara, tumefanana nao sasa katika kuitukuza siku hii. Akasema, fa idha kana al-amu al-muqbil, utakapokuja mwakani, yani mwaka ujao insha Allah, sumna al-yawma tasi, tutafunga na mwezi 9 vile vile, tusifanane nao hata kidogo. Haukuja mwaka uliofuata ila Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameshafariki. Kwa hiyo haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mukhalafatu ahli alkitab. Na Allah azza wa jal akatuwekea ibada hii ya siyam. Katika siyam tuende kinyume nao, iwe ndani ya Ramadhani, iwe kuna vipengele nje ya Ramadhani katika siyam za sunna, tuende kinyume nao. Ummu Salama anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga Jumamosi na Jumapili, akifunga sana na akisema innahuma yauma idil mushrikin fa ana uhibbu an ukhalifahum, hizi siku mbili ni siku za idi ya washirikina, mimi napenda kwenda kinyume nao. Mayahudi wanaiadhimisha Jumamosi, ndio idi yao, na Manasara wanaiadhimisha Jumapili, ndio idi yao. Na kawaida ya idi haifungwi, lakini mimi nafunga kusudi na ninawapa mafunzo haya Waislamu, mukhalafatan lihaula, kwenda kinyume na hawa. Basi pia katika siamu yetu ya Ramadhan na nje ya Ramadhan, Mtume anasema faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahar, tofauti iliyoko baina siamu yetu sisi na siamu ya ahli alkitab ni ulaji wa daku. Riwaya zimekuja mbili katika herufi ya hamza, akla na ukla. Ikiwa ni akla, maana yake ni ule mlo kamili, alwajba, kama inavyosemwa huu mlo wa asubuhi, wajbatu sabahi wal fatur, halafu kuna wajbatu alghada na alasha. Lakini ndugu zangu Waislamu, ikiwa ndiyo hivyo riwaya hiyo tuichukue ya akla, basi ni ule mlo ambao mtu anakula na imezoeleka mtu anakula mpaka anamaliza, na wanatofautiana watu katika kiwango cha kula. Lakini riwaya ya dhammul hamza, kuitia dhamma hamza, hii imezidi kutupa Waislamu wepesi. Riwaya ya uklatu sahar maanake tonge moja ya daku ishatosha kumtofautisha Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Tonge hii ikiwa imebeba fadhila ya alfarq, ukiongeza ya pili na ya tatu, kulikaza tumbo na kuutia mwili nguvu na kuzidi kuwataka kuwa khalifa hawa bila lengo la kuvimbiwa, ina maana ya kwamba unazidi kuingia ndani katika kuitekeleza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mukhalafatan lihaula, kwa ajili ya kwenda kinyume nao hawa. Wao hawana daku ahlul kitabi katika siamu yao, na wanafunga siamu kwa sababu wasilia wa vitabu vinaeleza ipo siamu. Taurati na Injili inaeleza hivyo, Na ndio maana Allah akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumefaradhishiwa nyinyi kama wale waliokuwa kabla yenu. Wale wakaihalifu dini yao katika mambo yao mengi, wakawa kufarun billahi azza wa jalla, na mtume akaenda kinyume nao, na akataka siamu yetu iwe kinyume na siamu yao. Kuwakhalifu ahlul kitabi katika ibada ya daku na kuwahisha kuftari ni kheri kubwa inayomfurahisha Allah azza wa jal, na athari zake ni kubwa kuliko ufahamu wa Muislamu, kiasi ambacho dini hii itanyanyuka na itakuwa iko juu kwa kuwahisha kuftari. Anasema alayhi salatu wassalam, la yazalu dinu dhahira, dini itaendelea kuwa dhahira, niko juu. Ma ajjala nnasu alfitr, kwa muda wa kuwa watu watawahisha kuftari. Lianna alyahuda wanasara yuakhirun, kwa sababu mayahudi na manasara wao wanachelewa. Dini itaendelea kuwa iko juu. Neno dhahiran linamaanisha iko juu na itapata nguvu, na kilicho juu kinaonekana. Mpaka akasema Sheikhul Islam kwamba hadithi hii iko wazi kabisa katika kueleza kwamba ushindi wa hii dini unapatikana kwa kuwahisha kuftari kwa sababu ya kuwakhalifu mayahudi na manasara. Ikiwa kwenda kinyume na hawa ni sababu ya ushindi wa dini, basi na pia kusudio la kuletwa mitume sababu yake dini iwe dhahiran. Ina maana ya kwamba kuwakhalifu ahlul kitabi ni katika makusudio ya albitha, kuletwa mitume. Kama mitume waliletwa ili dini iwe juu, na Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaletwa ili dini ipate dhuhur, iwe dhahiran, iwe juu, basi vile vile kwenda kinyume nao hawa, ikiwemo hali ya kuftari, kuwahisha katika futari, itakuwa hii ni sababu kubwa ya kunyanyua Uislamu. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye Allah ndiye aliyemtuma mtume wake akampa uongofu wa dini alhaq, na akampa dini ya haki, kamtuma liyudhhirahu ala dini kulli, ili aifanye dini iwe dhahir. Liyudhhirahu ala dini kulli, aifanye iwe dini ya ushindi juu ya dini zote. Walau kariha almushrikun, hata kama watachukia washirikina. Aya hii ya 33 ya suratu Tauba inakubaliana sawa na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neno liyudhhira ndipo Mtume alipolitumia aliposema dhahiran, la yazalu dinu dhahira, akataja dini na neno dhuhur, maneno mawili ambayo ndiyo yamekuja katika aya hiyo. Dini itaendelea kuwa dhahiran watu wakiwahisha kuftari. Lakini leo Waislamu wanachelewesha, wengine wanaona hakuna haja ya kuwahi kunywa funda la maji wala kutia tende kinywani. Kwa nini ikiwa tukishasali magharibi haraka haraka tutawahia kuftari? Ndugu Waislamu, hawa Waislamu watakaofanya hili khalafu sunnata rasulihim, wameenda kinyume na sunna ya mtume wao. Ukihakikisha jua limezama, hata kama muadhini kachelewa, wewe unatakiwa uwahi kuftari. Bila shaka asifanye uzembe mtu akala kabla ya muda, na huyu naye kaahidi wa adhabu. Kaona Mtume sallallahu alayhi wasallam watu ambao uliqu bi'araqibihim, wametundikwa katika maisha ya barzakh. Hivi sasa yanaendelea hayo mambo, wametundikwa kama mbuzi, huo mshipa wa nyuma ulio juu ya kisigino chake mwanadamu, sehemu ya mbele ya mshipa inatobolewa hiyo, halafu anatundikwa mtu miguu juu, kichwa chini, anaadhibiwa. Mtume alipouliza kina nani hawa, akaambiwa hawa ni watu wanawahi kuftari kabla tahillati saum. Kwa hiyo uzembe hauhitajiki, lakini na sunna ikimbiliwe. Watu wakishahakikisha kwamba wakati iftari umefika, hawana haja ya kuchelewa. Hawa ndio wale ambao wanaiharibu sala yao ili wakale kwa starehe, kwa sababu sala imekuwa ni mzigo wa kuuondoa, lakini iftari ndio ambayo itawakalisha kwa muda mrefu, na wanaona kwamba yale ndio almaqsad. Kumbe Muislamu anawahi kuftari, fayaqta'u nahmatah, ili auzuie uroho wake, avunje kasi ya njaa yake, asali vizuri, halafu akale katika namna ambayo aondoe njaa yake, wala asivimbiwe, ili ajitayarishe na qiyamul layl. Leo watu wameberua hali, tusali haraka haraka tukaftari kwa utulivu. Kumbe tusali kwa utulivu. Iftar sio lengo wala maksadi katika dini, bali maksadi makubwa ni hizi amali. Iftar imekuwa kheri kwa sababu tuna khalif ahlul kitabi ikiwa tutaiwahisha. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam kwamba la tazalu ummati ala sunnati, ummati wangu utaendelea kuwa katika mwenendo wangu, ma lam tantadhir bifitriha nujum, kwa muda wa kuwa hawatosubiri nyota zidhihiri ndio waftari. Alyahud wao kawaida yao wanasubiria mpaka nyota zidhihiri ndio aanze kuftari, na leo Waislamu wanachelewesha fitri yao. Walfitru ma fatara tariq, Na fitr ni kile kilichopasua njia, almari, ile njia ya chakula ikapasuliwa, chakula kikaingia mwilini cha mwanzo, hiyo ishafaa kuitwa alfitr. Tende chache na mafunda machache ya maji yashamwezesha mtu kuwa katika aliftar. Maulama wanasema ikiwa kuwahisha kuftari ni kheri ya dini na kunyanyuka kwa dini, basi umma utafisidiwa mambo yao bitaghayuri hadhihi sunna, kwa kubadilika mwenendo huu. Wa anna ta'khira al-iftar alamun ala fasadi al-umur, na kwamba kuchelewesha kuftari ni alama kubwa hiyo ya kwamba sasa mambo ya Waislamu yanaharibika. Ndugu Waislamu, mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenendo wa kuchukua katika uhai wetu. Atalipwa mmoja wetu juu ya kuwahisha kuftari. Kwanza, qada nahmatahu wa ashba'a raghbatahu, huyu kazima kiu yake na njaa yake, kaishibisha raghba yake kwa kula chakula kitamu kawahi, lakini pamoja na hayo kaitia nguvu dini yake na kasababisha Uislamu uwe juu. Maqsadu ba'thati rusul, ambayo ni maksudio ya kutumwa mitume, liyudhhirahu ala dini kulli. Allah anataka inyanyue dini hii juu ya dini zote, ajue kila atakayechelewesha kuftari kwamba anachangia katika kuiporomosha dini, na ni kosa kubwa. Nasalullah salamata wal afia, mukhalafatu sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, kama ilivyokuwa ni sunna kuwahisha kuftari, basi ni sunna kuchelewesha daku, na haliitwi daku ila liliwe katika sehemu ya sita ya mwisho ya usiku. Sehemu ya sita ya usiku ya mwisho ndio ule muda ambao hata aliyesimama qiyamu layl inatakiwa awe ashaimaliza qiyamu layl, na ule ndio muda wa istighfar, unaitwa wakati huo ni sahar, na wingi wake ni al-ashar. Wa bil ashari hum yastaghfirun, waumini wa kweli nyakati za al-ashar wanaomba msamaha. Neno asahar limetengeneza neno as-sahur ambalo ndio daku. Katu sio daku likiliwa saa 4 za usiku. Ule uvivu wa Waislamu kunyanyuka kabla alfajr na kula, uvivu ule umewapelekea kukosa kheri kubwa. Kwanza wamekosa rahma na khairat na barakat kutoka kwa Mola wao. Hali kadhalika wamekosa dua za malaika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahirin, hakika Allah anawarehemu wanaokula daku, anawamiminia baraka zake, na malaika nao wanawaombea rahma wala jidaku. Dua maalum kutoka kwa malaika kwa wale ambao wanakula sahur. Anasema alayhi salatu wassalam, alaikum bihadha sahur, shikamaneni na ili daku hili. Alaikum bihadha suhur, shikamaneni na kula daku, fa innahu huwa alghadau almubarak. Hichi ni chakula cha mapema kilichobarikiwa. Kula ya mwanadamu hiyo ndo ameanza nayo siku yake. Ina maana ya kwamba hata muda wa siamu utakuwa mchache, kwa sababu kabla ya muda mfupi kuanza siamu kala daku, mara tu baada ya kumaliza siamu kala futari, na hapo siamu ndo inapokuwa nyepesi. Hata anayetaka siamu ya Daud anaweza akafika katika uwanja huo, ikawa uhai wake siku moja anafunga, siku moja anakula, siku moja anafunga, kwa sababu masani machache ya siamu. Zile sababu za mtibuko wa gesi na kusababisha madhara katika tumbo Allah anamuondoshea, kwa sababu kala kwa kupangiliza vizuri mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mwenye hikma akasema, ina uzito gani siamu? Ni kujua kuiweka vizuri milo miwili, as-sahar wal-iftar, as-suhur wal-iftar. Ukifanya vizuri hapo, siamu ni nyepesi na unapata dua za malaika, na wakati huo huo umeupata mwenendo wa Mtume, umekhalif Mayahudi na umeunyanyua Uislamu. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, as-suhuru aklatu baraka, kula daku ni ulaji wa baraka. Fala tadauhu, basi msiache kabisa ulaji wa daku. Walau an yajraa ahadukum jar'atan min ma, hata kama atabugia mmoja wenu funda moja la maji. Fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahirin, kwani Allah anawarehemu na anawasifu walaji daku mbinguni na anawarahama anawabariki, na malaika nao wanawaombea dua watu hao. Na hiyo ni sunnatul anbiyai wal mursalin, ni sunna ya manabii katika zama tofauti, si tu sunna ya nabiyina Muhammad alayhi salatu wa afdalu salam, lakini ni mwenendo wa mitume tofauti. Inna ma'ashara al-anbiya, sisi mitume sisi, umirna an nu'ajjila iftarana, tumeamrishwa tuwahishe kula kuftari, wa nuakhira suhurana, na tucheleweshe daku letu, wa nadaa aymanina ala shamailina fi salah, na tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono ya kushoto Ndani ya sala. Tuweke mikono ya kulia juu ya mikono ya kushoto katika vifua vyetu ndani ya sala. Na hiyo ni suna, sio yangu peke yangu Muhammad, bali ni sote al-anbiya alayhimu salatu wassalam. Kuwahisha kuftari na kuchelewesha daku ni kheri ya miaka na miaka, wameichukua mitume alayhimu salatu wassalam, lakini ahlul kitabi wameiendea kinyume, wakakhalif mwenendo wa mitume wao, ghuluwan fi din, kwa kuvuka mipaka kwenye dini. Na dini yetu haina al-ifrat wala tafrit, haitaki kufanya kasoro ukafanya chini ya dini ilivyotaka, wala kuvuka mpaka ukafanya zaidi, ukidhani kwamba unajipendekeza na unafanya vizuri, kumbe unamkhalif Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kula daku ni sababu ya mafanikio, ni njia ya janna, na masahaba wameita daku ni alfalah, mafanikio. Wa a'dhamu kalimatin fil qawamis kalimatu alfalah, neno bora katika makamusi yote, neno mafanikio. Neno hili wamelitumia mitume alayhimu salatu wassalam. Ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Na daku linaitwa mafanikio kwa sababu ni sababu ya janna. Anasema mmoja katika masahaba, wama kunna nansarif, tulipokuwa tukisali qiyamul layl tunaivuta sala hiyo kwa muda mrefu mno, hatukuwa tukimaliza sala yetu illa fi furu'i alfajr, isipokuwa karibu na alfajiri, khashyata an yafutana alfalah, kwa kuchelea mafanikio yasitupite. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni daku, ndugu Waislamu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, na si vinginevyo mtaenda kukamilishiwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, atakayeepushwa na moto akaingia janna, huyo amefanikiwa. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na haukuwa uhai wa dunia ila starehe za udanganyifu tu. Alfalah ni neno kubwa. Qad aflaha almu'minun, wameshafanikiwa waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao ni wanyenyekevu katika sala zao. Tuikusanye siyam na sala, tunyenyekee katika sala na tushike maazimio, tudumu na amal, na wale wasiosali waishike sala katika uhai wao mpaka wakutane kwa Mola wao. La siyama bila sala, hakuna siamu itayokubaliwa mbele ya Allah bila ya sala. Sala ndio ufunguo wa maisha ya dunia na ni ufunguo wa janna na ndio amali ya mwanzo kuhesabiwa. Nasalullah azza wa jalla an yuthabbitana wa iyyakum lima fihi hubbuhu wa ridah. Allahumma ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib, nad'uka wa anta tasma'una wa tarana wa ta'lamu ma fi sudurina wa la yakhfa alayka shay'un min amrina. Nad'uka wa nahnu sa'imun wa anta rabbuna wa ilahuna ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Urzuqna at-taqwa was-salaha war-rashad. اللهم إننا نسألك أن تتقبل منا الصيام والقيام. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. اللهم وفقنا لصيام هذا الشهر إيمانا واحتسابا، وارزقنا قيامه إيمانا واحتسابا. اللهم اشفنا من الأمراض والأسقام، ارزقنا اليقين والثبات على الدين. اللهم ارحمنا وارحم بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إننا نسألك أن تشفي مرضى المسلمين وأن ترحم موتاهم يا أرحم الراحمين. اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم إنا نعوذ بك من الشقاء ونعوذ بك من الحور بعد الكور، نعوذ بك من الحور بعد الكور، نعوذ بك من الحور بعد الكور، ونعوذ بك من النقصان بعد الزيادة، ونعوذ بك من السلب بعد العطاء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. تقبل توبتنا وامحو حوبتنا وارحمنا وارحم بنا يا ذا الجلال والإكرام. نسألك أن ترزقنا الأمن والأمان والسلامة والإسلام في سائر البلدان يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.